Kufuatilia simu ya mume wako hakumfanyi kuwa mwaminifu, kunamfanya kuwa mjanja zaidi na zaidi.
Wale betri kwenye hii.
Kuna wamama wanahangaika na simu, yaani sasa akisikia haibebi tena. Sasa umeona haibebi, unaumia moyo wako, si bora ungeacha. Wataalamu wa ndoa wanasema na wataalamu wa saikolojia, ni bora ukaacha kuangalia simu ya mwenzi wako kuliko kuumiza moyo wako ukapata presha, ukapata kisukari. Wanakwambia haileti badiliko lolote. Kinacholeta badiliko ni mama kumwombea mume wako. Ngoja nikwambie, Sauda, unajua mpira haujui? Daudi, unajua mpira? Ulikuwa uchezi mpira Daudi, hata uwanjani hapo. Mpirani kwenye uwanja kule nje ya uwanja kuna watu huwa wanapita hivi wanakimbia kimbia hivi. Wanaitwa nani wale? Nje ya uwanja. Watu wanacheza ndani, wao wako nje. Wanaitwa nani? Mashabiki. Umenyia hata nyie hamjui mpira. Wanazunguka nje ya uwanja, wanapita tu hivi nje ya uwanja. Wanaitwa nani?
Sabu.
Masabu. Sema sabu.
Sabu.
Katika ndoa kuna masabu. Daudi nisikilize, katika ndoa kuna masabu. Sauda nisikilize, katika ndoa kuna masabu. Lazima muishi maisha ya kufaana ili wale masabu wasipate nafasi. Wale masabu kazi yao wanazunguka, wanazunguka, wanawasikiliza. Wakisikia Sauda analia, nenda kwetu, nenda kwetu, unasema nenda, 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 nenda. Sababu akienda tu kwao wanamchukua. Wale masabu Daudi kazi yao, kama kuna mtu ameumia uwanjani, anakuja kocha, ananyanyua bao juu, anabadilisha namba. Aliyeumia anatoka wapi? Nje. Sababu anafanyaje? Anaingia. Daudi, usije ukaacha kupambana kila siku kumfanya Sauda aone kuwa wewe ni wa pekee, wewe ni wa thamani, kwa sababu asipoona wewe ni wa thamani, kama sio Yesu kuwa ndani yake, masabu wataingia uwanjani, wataingia uwanjani. Tumeshuhudia ndoa nyingi leo, mama yuko ndani lakini anatembea na masabu. Lakini pia Sauda, lazima uelewe pia kwa wale masabu kuna masabu pia wa kike, wa dada. Wewe hey, mwana mwenyewe si wake, mwana mwenyewe hamna kitu, hamna kitu. Yeye anasema tuachie sisi, tuachie sisi, tuachie vibinti vinazunguka. Wewe ni mlinzi. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakikisha unakaba kila kona. Haleluya. Naongea haya sio kwa sababu tu ya Sauda pamoja na Daudi, naongea pia kwa ajili ya ndoa yako. Wewe ambaye umekuwa unapiga piga makelele, oh, mwanamume mwenyewe hana pesa, mwanamume mwenyewe hajali watoto. Kuna watu wanatafuta mwanamume, haijalishi hajali watoto au hajali, wanataka mwanamume, watachukua mume wako. Mama tulia, mama acha kupiga kelele, acha kutamka tamka sifa za mume wako, hajali watoto, hafanyi nini, hafanyi nini. Wenzako wanatafuta bora mwanaume tu, atokee tu mwanaume. Wewe una mwanamume unapiga kelele. Mama tulia kwa nani? Kwa Yesu. Muombe, atajali watoto. Haleluya. Kelele zako haziwezi kumbadilisha, maombi yako yatambadilisha. Naongea haya maneno kwa ajili pia ya kina baba, akina baba ambao pia tuna maneno mengi tunawasema sema wake zetu, tunawapiga piga wake zetu. Wale masabu wakimwona ametoka pole, mbona leo una amani? Au amekupiga tena? Jamani, mtoto mzuri hivi unapigwa. Nikuulize, mwanamke akishaambiwa hivyo mara ya kwanza, akaambiwa mara ya pili, si anatoa na kibweta? Kibweta manake ni nini? Mwanamume ni mhubiri. Biblia inasema mwanamume ni mchungaji.
Mwanamume ni Yesu Kristo. Wanawake nyie na mabwana hawa wawili, mna bwana wa mabwana na bwana mvaa suruali, mna mabwana hawa. Sasa akitokea bwana wako hakupongezi, hakupi pole, haumii unapoumia, alafu kuna kama mwanamume pembeni kanakupongeza, kanaumia unapoumia, hautajaribiwa? Hautajaribiwa?